Hello, mambo vipi mpenzi? Uko nami Fatma Mbinga almaarufu kama Queen Ngai, lakini ukipenda niite KUNGWI MTOTO. Leo nimekuja kimahaba zaidi, eh? Nimekuja kwa sababu ya chakula cha kiutu uzima. Kama ilivyo kawaida, wengi walikuwa wamenizoea kwa Feti TV Online, lakini leo tu nikukaribishe kwenye Kayungilo TV Online. Yes, utapata mahaba mbalimbali, mahaba moto moto, eh? Sitokulaza na njaa kwenye chakula cha usiku, hasa kwa sisi watu wazima. Leo nataka niseme tu kitu kimoja. Jamani, mapenzi ni hisia. Yes, mapenzi ni hisia. Unapokuwa na hisia na mtu wako kwenye chakula cha kiutu uzima, so wanawake wengi tunafahamu jinsi tunavyonyumbulika, tunavyojiachia, tunavyohendo katika ile hali ya hisia, hasa pale kwa yule mtu ambaye unamuona huyu ni thabiti kwako. Lakini tu nikwambie, mapenzi mazuri hasa ukifanya na mtu ambaye una hisia naye, una enjoy. Yaani una enjoy kuliko chochote. Wanawake na imani mnalitambua hilo na mnalielewa hilo. Sasa leo nataka nizungumzie hisia batili. Hisia batili ikoje? Hisia batili imetawala sana sasa hivi, imekisiri mno. Wanaume wanaamini wanapendwa, wanaamini wanathaminiwa, lakini kwa penzi batili au hisia batili. Hisia batili ipo hivi: unampata mwanamke leo, mwanaume wewe uliyeenda baa, safarini, matembezi tofauti tofauti, anakupenda kwa sababu una kitu, yaani anakupenda kwa sababu una kitu. Oh, mwanamke anayekupenda kwa sababu ya kitu, katika 100%, basi kuna 95% wana mapenzi batili. Maana yake ukikosa hicho kitu ulichokuwa nacho, upendo unaisha, upendo unakuwa haupo tena. Zile bashasha, kukuhendo, kujiachia kwenye mahusiano kunakuwa hakupo. Na mwanamke huyo yuko hivi, pale unapokosa ukamwambia leo nimekosa, anakuwa hakuelewi, hakuelewi hata kidogo kakaangu. Yaani anakuwa mbogo ndani ya nyumba, yaani hakuelewi kabisa, anakuona ni mtu wa ajabu. Unaanzaje kukosa wakati wewe unazo? Hiyo ndio hisia batili. Yaani ninachokizungumza ni yale mapenzi yetu, Sisi tunaoingia kwenye hisia za mtu na mtu mpaka unafanikiwa kufanya au kula chakula kile cha usiku, ndio nawezungumzia hapa leo. Mwanamke mwenye hisia batili si mvumilivu. Mwanamke mwenye hisia batili ana maneno ya kashfa. Mwanamke mwenye hisia batili ana maneno ya jeuri, kiburi. Sijui tunaelewana vizuri, lakini hii iko pia hata kwa mwanamke, ipo pia hata kwa mwanamke mwenye mapenzi ya dhati au mwenye hisia za dhati kwako, ipo. Lakini ipo kwa sababu gani? Ipo kwa sababu ya nitakuja kuizungumzia siku nyingine. Nikwambie tu mpenzi, nimerudi tena. Vyakula vyetu vya usiku tutakuwa tunavila kila wakati na kila muda. Ulikuwa nami Queen Ngai Totora Kusini, ukipenda niite KUNGWI MTOTO tena. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Eh bwana, bila ya wewe mimi siwezi kuwa hapa. Asante na bye bye.